Nyamaza. Hata yule alikuwa ndugu yangu na wewe pia ndugu yangu. Kwa hakuna kitakachobadilika. Utafanya kile ambacho ulichokuwa unakifanya. Si unanielewa? Na ukiendelea kubisha nitatumia nguvu. Aongoza ndani. Toka!
Ngoma, hakikisha hili jambo unalifanya kwa wakati, na jambo hili ni muhimu sana kwangu mimi na kwako wewe. Jitahidi sana kadri ya uwezo wako, maana maiti ya dada yako ndo njia itakotufanya mimi na wewe turudi duniani. Na mimi nina shauku sana ya kuweza kurudi duniani na kutawala kama ulivyokuwa unatawala mwanzo. Na hakikisha ukachimbe kaburi pale tulipokuelekeza, usiende vinginevyo, maana hii ndio nafasi yetu ya mwisho. Fanya iwezekanavyo Ngoma, ufanye jambo hili, tunakuamini sana na si vinginevyo. Ngoma, jitahidi sana Ngoma.
Nimekuelewa. Na usiku wa leo lile tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu litatimia. Kiza kitakapoingia nitachukua mwili wa dada yangu na nitakwenda kuuzika. Na baada ya hapo mlango wa kumruhusu Lucifer utakuwa uko wazi.
Vizuri Ngoma, na nakukumbusha hili, hakikisha unafanya naye tendo la ndoa tena kinyume na maumbile, na kuikatakata maiti yake na kuileta makaburini. Mimi saa 6 kamili nitakuwepo makaburini nikiwa nakusubiri. Nakuamini sana.
That good.
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Siri, siri, ngoma.
Nilikuonya toka mwanzo, lakini hukutaka kunisikia. Nadhani ulikuwa unataka kujua kuwa mimi ni nani na ninafanya haya yote kwa sababu gani.
Muda wako wa kufa bado, ila unataka kuniforce nikuue kabla muda wako, si ndio? Nadhani unakumbuka miaka 5 iliyopita nini kilitokea katika hiki kijiji.
Ngoma, stori ya miaka 5 ni stori ambayo ishafutika. Hata kwenye vitabu haipo. Hilo ni jambo ambalo lilishapita. Kwa nini unaamua kurudisha tena? Na kwa nini umezuia maiti ya dada yako isioshwe na wanawake unataka kuiosha wewe mwenyewe? Kuna nini ambacho kimejificha hapa katikati? Na nachojiuliza, kwa nini umeamua kumwabudu shetani baada ya kumwabudu Mungu? Ingawa dini unaifahamu vizuri Ngoma, umesoma.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huu ndo wakati na muda mwafaka wa sisi kurejea duniani na kuitawala tena. Kwa sababu mimi sio binadamu wa kawaida. Na ili nirudi kuwa binadamu wa kawaida, inabidi Lucifer atawale dunia. Na ili lote litawezekana kupitia maiti ya mdogo wangu na kaburi ya mdogo wangu. Nadhani umenielewa. Alafu nisikilize. Sitaki ufuatilie vitu vyangu. Sitaki unichokonoe chokonoe. Vinginevyo nitakuzika mzima mzima. Nadhani umenielewa.
Maisha yana siri.
Ni bora umerudi, maana hali imekuwa mbaya. Lakini Waswahili wanasema raha ya ngoma uingie kati ucheze. Natumaini umekuja kuicheza ngoma ambayo uliacha mwanzo.
Mu, unataka kuniambia umeshindwa kukiongoza kijiji?
Hamna. Sio kama nilishindwa kukiongoza hiki kijiji, ila watu wa kijiji wamebadilika nafsi. Nafsi pamoja na roho. Sasa hivi watu wanamwabudu shetani kuliko kumwabudu Mungu. Yaani mtu anachukua uamuzi bila sheria, bila ya chochote. Akiamua kukuua anakuua. Akiamua kufanya hivi anakufanya hivi. Sasa mimi naona jamani, ya Rabbi ninusuru nafsi yangu.
Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Bado sijakuelewa na maana gani. Unajua siku zote maneno yako ni maneno ya busara, ila maneno yako huwa yanafumba ubongo wangu. Japokuwa maneno yako kuna muda yananifanya nifahamu kitu fulani kutokana na maneno yako. Hem, nifafanulie nipate kukuelewa unamaanisha kitu gani.
Acha nidhamu ya uoga. Nilikuamini kaa ukijua, alafu unaniletea nidhamu ya uoga. Sasa nisikilize nikwambie, kwa kuwa nimerudi mwenyewe, acha nimalizane Na huyo ambao unamuogopa wewe.
Yaani bado hujaiteka akili yangu nikakuelewa vizuri kwamba niondoe wasiwasi. Siku zote Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Labda nikwambie jambo moja usilifahamu. Kwamba dada yake amefariki, watu tukakusanyika msibani kama kawaida ya wanakijiji, lakini cha kushangaza Ngoma amekataa msaada wa kwetu na kudai kwamba maiti dada yake ataiosha yeye mwenyewe, kila kitu ataifanyia yeye mwenyewe. Nachojiuliza ni kitu kimoja, kwa nini Ngoma hataki kuiosha maiti ya dada yake? Kuna siri gani iliyojificha hapa? Hizi imani za kishirikina.
Kwa kuwa mwenyewe nimerudi, nitadili na huyo ambao unamuogopa. Mimi naondoka.
Waswahili wanasema ni bora kuacha jambo lipite kuliko kulivalia njuga. Sometimes matatizo huwa unayabeba mwenyewe.
Wewe sasa ndo unaingilia maamuzi yangu mimi. Wewe unamuogopa Ngoma, mimi nitamalizana naye.
Wenyewe wanakwambia raha ya ngoma uingie kati ucheze. Najua amfahamu Ngoma vizuri, ila ngoja tuone. Hii ngoma hainihusu.
Maisha yana siri ambayo
Naona umeshtuka sana baada ya kuiona sura yangu. Unaonekana mwanadamu, kumbe ni shetani. Ila usijivishe ngozi ya kondoo wakati wewe ni chui. Nisikilize nikwambie, sina maneno mengi. Nilichojia katika huu mji ni kitu hiki kimoja tu. Nahitaji maiti uliye izuilia kule.
Nisikilize nikwambie, Mungu wako amekujalia vitu vingi sana, amekupa uwezo tofauti na wanadamu wengine. Una uwezo kufahamu mambo mengi sana, lakini kakunyima kitu kimoja tu, amekunyima kuijua kesho yako.
Unamaanisha nini? Alafu unapenda sana kuongea sana. Kitu ambacho ulichokianzisha ukitambue na mwisho wake. Sikiliza, mimi nimejia kitu kimoja tu, nimesimama pale pale, nahitaji maiti uliyeizuilia.
Nisikilize nikwambie kitu. Kama una shida na ile maiti, huwezi ukaipata maiti. Alafu kitu kingine, kuwa makini. Unaweza ukaitaka maiti ukageuka kuwa maiti. Nadhani umenielewa.
Unanichekesha sana, unanichekesha sana. Wewe ni kiburi, nimekuja kiburi mwenzio. Hautaweza kunifanya chochote na maiti nitaipata.
Hutaipata maiti, na kama unaweza kufanya kitu chochote basi kifanye.
Nijui vizuri mimi. Kama amekuja duniani kivingine, ngoja tu.